Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Niwakaribishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto za kuvunjika kwa mwezi. Nataka kuzungumzia ndoto za kuvunjika kwa mwezi. Mwezi kama mwezi. Ndoto za hivi zipo za namna nyingi na zina maana tofauti. Kuvunjika au kukatika kwa mwezi kindoto ni ndoto nzito zenye maana kubwa. Na jaribu kufuatilia vipindi vyetu vya unajimu wa nyota kwa kuandika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota ili uweze kupata ufumbuzi wa mambo mbalimbali, mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi, mambo ya nyota na vitu mbalimbali. Na vile vile ukiota ndoto kama hizi unatakiwa upate ufafanuzi ulio sahihi na uweze kupata majibu yako sahihi ambayo yatakuridhisha. Na vile vile kumbuka, ndoto inayoweza kukupa mafanikio makubwa ni ndoto ambazo utaziota umelala msafi, umelala umesoma dua, umelala umepiga maombi yako. Mara nyingi ndoto za namna hii huwa zinakuja. Ukiota mwezi umekatika vipande viwili, basi ujue hiyo ni dalili ya kuanguka kwa ufalme au utawala. Yaani ukiota tu mwezi umekatika vipande viwili, mwezi kabisa ule, ukiota umekatika vipande, basi ujue kuna shida. Ni dalili ya kuanguka kwa utawala au ufalme, uwe wa kwako, uwe wa nchi, uwe wa nani. Ukiota ndotoni wewe mwenyewe umeushika mwezi, basi hiyo ni dalili ya kupata cheo serikalini, uwaziri na nyadhifa zingine mbalimbali. Ikiwa utaota umeushika mwezi, wewe mwenyewe umeushikilia mwezi katika mkono wako, au umeutawala mwezi, utapata cheo serikalini, uwaziri, nyadhifa zingine mbalimbali utazishika katika mzunguko wa maisha yako. Kwa hiyo ndoto moja tu utakayoiota. Na ukiota mwezi umebaki kipande, basi hiyo ni dalili ya wewe kuwa mnyonge. Yaani ukiota mwezi umebaki kipande ni dalili ya wewe kuwa mnyonge na ni dalili ya kuuguliwa na mkeo au mmeo. Na ukiota unauona mwezi mchanga uko katikati ya mwezi, yaani kuna mwezi alafu ukaota mwezi mchanga uko katikati ya mwezi, basi hiyo ni ishara ya kupata mtoto atakayekuwa na cheo kikubwa serikalini huko baadaye. Kwa hiyo utakayeota ndoto hiyo, ukiwa wewe ni mwanamme au mwanamke, utafanikiwa kupata mtoto wako ambaye atakuja kuongoza au kupata nafasi nzuri serikalini. Na ukiota mwezi umechomoza ambapo si sehemu yake, yani ukaota tu mwezi umechomoza labda kusini au wapi ambako sio sehemu yake inayostahili mwezi kuchomoza, Ni ishara hiyo, ni dalili ya kutokea kwa dhiki, Kwa dhiki kubwa itakayodhoofisha watu. Yani ni ishara ya kutokea kwa dhiki kubwa itakayodhoofisha watu. Ukiota mwezi uko upande ambao haustahili kuwa, yani uko sehemu nyingine kabisa, Ukiota hivyo. Na ukiota umeuona mwezi mchanga wenye nuru kubwa, yani ukiota umeona mwezi mchanga wenye nuru kubwa, Inaashiria mtoto atakayekuwa na umri mkubwa. Yani mtoto atakayekuwa na umri mkubwa, kama ni mtoto, kama ni mkubwa au mtoto wako atakuwa na umri mkubwa. Umri mkubwa mara nyingi ni kuishi maisha marefu, ndio maana ya umri mkubwa. Na ukiota umeshikana na mwezi au mwezi umekusogelea, yani ukiota umeshikana na mwezi au mwezi umekusogelea, basi hiyo ni dalili ya kuwa na mkeo, kuwa mkeo ni mjamzito na atazaa mtoto atakayekuwa kiongozi na mwenye elimu nyingi. Ukiota ndoto hiyo. Na ukiota mwezi mchanga unazama au kufunikwa, yani ukaota mwezi mchanga, umelala kwenye ndoto ukaota mwezi mchanga ule, unazama ule au unafunikwa ule, mara unapotea, basi hiyo ni dalili ya kutimia kwa jambo analolifuatilia au unalolifuatilia kutaka kulifanya. Yani jambo lako lolote unalotaka kulifanya litatimia.
Kwa ujumla, ndoto za mwezi ni dalili ya ufalme, uwaziri, uongozi au umaarufu kwa wale ambao walikuwa hawajui maana ya ndoto za mwezi. Na siku nyingine tutaleta tena tafsiri ya ndoto za mwezi part 2. Hii tumetoa part 1. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Karibuni katika vipindi vyetu vitakavyofuata tena.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.